Picha yetu nzuri inaanza katika mwaka 2050, mwaka wa kufikirika. Kuna bwana mmoja alikuwa amekula hela ya Simba Day, lakini anakataa kwenda kufanya show kwa sababu kuna watu wengine walishampa hela nyingi zaidi, akawa ameenda kujificha sehemu. Sasa amekamatwa akahifadhiwa, na bado akawa anakataa kurudi katika sehemu husika. Anatoroka katika sehemu ya kina Ami Kamikaze. Hawa ndo wanaitwa Waboy Kamikaze. Baba we, Scarface Waboy Kamikaze. Wamepewa kazi ya kuhakikisha kwamba Mbosso Khan anaingia katika ukumbi ama uwanja wa El Clasico. Yeah. Mkapa hiyo baba, utaki. Sasa mwamba akawa anatafuta namna, kwa sababu pesa alishakula, lakini Yanga alikuwa ameshampa hela nyingi zaidi, na akafikiria kwenda kuchukua donge nono la Yanga, maana huku Simba tayari alishachukua. Lakini wataalamu waliopewa kazi kina Waboy Kamikaze Scarface hawakumwacha bwana Mbosso Khan. Kazi ilikuwa iko hivi. Sasa alianza shuruba mashuruti ya mambio za kuhakikisha kwamba anatoroka katika mikono ya kina Waboy. Ukumbuke ni vita vya pili vya dunia tayari vilishapiganwa, kwa hiyo ardhi ni kavu sana. Alifanikiwa kupata mahali kuna maji. Sasa akawa ananawa uso kwa ajili ya kupata maji ya kunywa kidogo, ili aweze kuondoka sehemu akiwa salama bwana Mbosso. Lakini kina Waboy Kamikaze, wazee wa mambo, wazee wa mundende, hawakumwacha. Bila kusahau hapo kuna Imoto Joy yuko hapo, wote alikula nyundo. Huyo ndo kama Madimaxi wetu wa leo, Mbosso Khan. Basi imaima katika ile ardhi ambayo ilikuwa vita vya pili vya dunia vimeshapigwa tayari, huyu mwamba alikuwa ameshaweza kusulubiwa kwa ajili ya kuletwa katika dunia ya mwaka 2025 ambayo ilikuwa ni tarehe 9 siku ya Jumatano, wao aweze akatumbuize katika uwanja wa Mkapa. Safari yake ilikuwa imeanza hivi baada ya kina Waboy Scarface Kamikaze wa kuchukua saa fursa ya kumfikisha bwana Mbosso katika ukumbi ama uwanja mkubwa kabisa, uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa wanatumia namna ya kutoka katika ile dunia mwaka 2050 ili waweze kurejea katika 2025, miaka 25 mbele. Angalia hiyo nchi imepauka sana, ni kavu kame kila kordo, hali ni mbaya, lakini wao walikuwa wanajua ni jinsi gani watafika kwa Mkapa. Safari haikuwa rahisi, ndefu mno. Njiani ni shangwe za kutosha, bendera za kina Waboy Kamikaze na gari la Simba kubwa ambaye ni wanalita Mo Traki ama Long High School. Ili linaitwa Mo Traki, utaki sasa, na Mo kinywaji kipo ndani yake. Safari ilikuwa ndefu bwana.